Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Naibu Mufti wa Zanzibar, Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mashekhe na viongozi mbalimbali, mnisamehe, mimi hupenda kusema msemo huu, niliurithi kwa mzee wetu Mzee Mwinyi, amenipa. Mnisamehe kwa ule ujinga wangu wa itifaki, najua mmenisamehe, na lugha nyepesi ya kisiasa itifaki imezingatiwa. Sijui angekuwepo mwenyewe Mheshimiwa Mufti angesema nini. Kwa haya nitakayoyasema, mkiona yanafanana fanana kidogo yapelekeni kwake, mkiona hayafanani haya ni ya kwangu mwenyewe. Mengi yamesemwa kuhusu Qur'ani na maadili, na ndio jambo kubwa sana. Lakini mimi niwakumbushe tu waliosoma mambo ya uchumi watajua kuna maneno mawili yanatumika, recession na depression. Na wanafasiri vizuri wataalamu wa uchumi kwamba jirani yako akikosa kazi, hiyo ndio inaitwa recession, kwa sababu yale mapungufu ya nyumbani kwake ya chumvi, king'amuzi kimeisha, na wewe utayahisi tu kwa sababu watoto watakuwa wanasukumwa sukumwa kwako. Lakini wewe ukiwa huna kazi ndio inaitwa depression. Na mara nyingi kwenye uchumi kunapoanza recession au watu wakiingia kwenye depression, kuna kitu wanakiita protectionism. Wanalinda viwanda vya ndani kwa kuzuia bidhaa kutoka nje ili uzalishaji wa ndani uongezeke. Kwa hivyo watu wengi ndani sasa watapata kazi kudhibiti ile hali ya depression. Tukizungumzia maadili kwa namna yalivyosemwa, hapana shaka yoyote hatuko kwenye recession, tuko kwenye depression. Protectionism tunayosema kulinda, sasa tunafanyaje? Lazima tuje na solution badala ya kuwa tunalalamika tu. Solution ametupa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia mmoja wa masahaba wake amsomee Qur'ani. Sahaba yule akaona kama ajabu kidogo, kwako Mtume ndio inateremshwa, halafu unataka nikusomee Qur'ani. Mtume akasema mimi napenda kusikia kutoka kwa mwingine. Bwana yule akasoma mpaka akafika kwenye aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahidan yawmaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihimul ard wala yaktumuna Allaha hadithan. Anasema alipofika pale Mtume akamwambia hasbuk, kwamba inatosha sasa. Alipoinua macho akamwona Mtume anatiririkwa na machozi. Pengine hiki ndo tunachokikosa. Sheikh Abdullah amesema hapa, kwa nini pamoja na mahufadhi wako wengi lakini maadili yetu yanaendelea kudeteriorate, hali inazidi kuwa mbaya. Tunachokosa ni connection na activation. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokwa na machozi kwa sababu kile alichosomewa aliconnect na akawa activated. Lugha nyepesi tunajua, unaweza kuingiziwa umeme nyumbani kwako tayari ikawa connected, lakini kwa kuwa hakuna activation umeme hauwaki. Kwa hiyo Qur'ani tunayo, Qur'ani tunaishi nayo, tuko activated na Qur'ani, ndio kitakachoonekana kwenye matendo yetu. Kwa hiyo kazi yetu kubwa, wenzetu ambao wanafanya kazi hii na sisi wengine ambao tuko pamoja nao, ni kuhakikisha activation inakuwepo ili jambo letu liende sawa sawa. Na hapa pia nimkumbuke mwanahistoria Alikuwa akiitwa Albert Toynbee, Uingereza kule. Aliandika kitabu akikiita A Study of History, kina volume karibu 12. Mle ndani ameelezea civilization 26 ziliwezaje kukua zikaja juu na baadaye vipi ziliporomoka. Akaconclude akisema civilizations zina commit murder, lakini hazifi natural death. Tamaduni au staarabu au dola yoyote ikifa inajiua yenyewe, haifi kifo cha kawaida. Akasema any civilizations inapokuwa inapambana na changamoto mbalimbali, ikiweza kukabiliana nazo vizuri kwa kujipanga kisawa sawa, itaendelea kukua, itaendelea. Ikishindwa kwa kukosa mipango ya kukabiliana na changamoto zile, ina commit suicide. Kwa hiyo haya na sisi tuyachukue wakati tunakusanyika hivi leo miaka 31. Nimpongeze sana kaka yangu Sheikh Kaporo na timu nzima ambao ndio wenyeji wetu hapa leo, pamoja na wengine, Sheikh Kishki yuko hapa, Bi Aisha Sururu na sisi wengine. Tuangalie kuhakikisha kwamba changamoto tunazokutana nazo sasa tupambane nazo kwa kujipanga vizuri ili tuende mbele. Huko mfano ulisemwa na mwanachuoni mmoja, unaweza usipendeze lakini ukatufaa. Anasema mpaka wewe umetokea leo duniani upo, ni matokeo ya mapambano ya vile viluilui milioni 1. Wewe kwenye ile resi ulishinda, kwa mujibu wa biology inavyotuambia, ndo ukawa upo. Kwa yani kuwepo kwako duniani wewe umewashinda milioni 1. Sasa leo unashindwaje na watu 10 darasani au watu 50? Maana yake sisi tupo kwa kuwashinda wale wengine. Hatuwezi kushindwa chochote mbele yetu, kwa sababu tumeletwa katika wakati ambao na sisi tumetayarishwa kuweza kuvishinda vitu hivyo. Tuzingatie sana kwamba Qur'ani tunayo, connection ipo, activation tupambane nayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza Qur'ani, haina shaka yoyote kwamba ndiyo chimbuko la kila kitu. Akatuambia Qur'ani hii ni shafi'un, mushaffaun, mahilun, musaddaqun, kwamba Qur'ani hii sio tu ina nafasi ya kuombea, lakini inakubaliwa uombezi wake. Sio tu kuwa ni shahidi, lakini ushahidi wake unakubaliwa. Na akasema yoyote akiiweka mbele yake inampeleka peponi, na yule akiiweka nyuma inampeleka motoni. Kuiweka mbele ni kuisoma, kuifanyia kazi, kuangalia connection iliyopo na activation ndani yake, tutaweza kufanikiwa. Bila ya hivyo tutaanguka pabaya. Lazima tujipange vizuri, tuangalie hali yetu ilivyo kwenye yale niliyosema ya wataalamu wa uchumi. Sisi hatuko kwenye recession, tuko kwenye depression. Protectionism ni lazima tukae pamoja, tujipange, tushirikiane kuangalia changamoto zilizopo, tutashinda. Hao wanaotajwa ambao wanapambana kweli kweli kuleta mambo yao. Angalia, Uingereza ina watu karibu milioni 65 na kitu, wao ni kama 5% tu hivi, lakini pengine kwa sababu wamejipanga vizuri kwenye mambo yao, utadhani wao ndo milioni 60 na wale wengine ndo asilimia ndogo. Tujipange vizuri, tutaweza kufanikiwa na tutakwenda mbele. Na mipango mizuri ni kuanzia kwa waasisi na waandaaji wa mashindano haya, kutengeneza ushirikiano wa pamoja, na sisi tuangalie changamoto tulizo nazo, tubebe majukumu yetu kisawa sawa, ili Qur'ani iwe mbele itupeleke peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kwa haya machache niishie hapa, lakini narudia niliyoyasema. Kama yanafaafaa yapelekeni kwa mufti, kwa sababu ndo alionituma ni mwakilishi. Kama hayafai yawe ya kwangu mimi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.